Na mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mke wa ALIKIBA. Nimetoka kuletea story bwana kuwa mwanamke huyu ameweza kuandika ujumbe kwenye akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story kule, na ujumbe watu wengi wameutafasiri kuwa ni amethibitisha kuwa sasa hivi yuko free, manake hayupo tena kwenye ndoa yake yeye pamoja na ALIKIBA, kitu ambacho kilikuwepo toka awali, lakini alikuwa bado hajapata taraka yake, kwa sababu mwanzo vuguvugu kama hili aliweza kuliamsha, lakini likaja likaisha kuwa mwanzo alikuwa anataka taraka, lakini kwa likaja likaisha kuwa inawezekana ALIKIBA alienda kumwomba msamaha na nini. So mambo hayo yakawa maisha, lakini kumbe bwana vuguvugu lilikuwa bado linaendelea, na sasa hivi ndo hivyo akapitia akaunti yake Instagram akaandika tu officially free kama ambavyo tunaona hapo. Sasa kitu kingine bwana, ukiachilia mbali na hicho, ukipita kwenye akaunti ya huyu mdada hapa ambayo na hii akaunti yake anatumia jina la Eileen Aurora. Eileen Aurora. Ukipita hapa kwenye hii akaunti utakuta kuna vitu vingi sana ambavyo vimebadilika. Utakuta kuna vitu vingi sana ambavyo vimebadilika kwa huyo mdada. Hapa alikuwa anakula ya muziki na marafiki zake na nini. Mambo yanaendelea. Si maisha ndo haya haya mzee baba. Haya bwana. So ukiachilia mbali na hizo video na nini, hapa kwenye akaunti yake jamani, kafuta picha zote ambazo zinamhusu ALIKIBA, lakini vile vile kulikuwa na picha hapa za watoto kipindi mtoto wake watoto wake walipokuwa wanasherehekea siku zao za kumbukumbu za kuzaliwa, walikuwa wakipiga wote akiwa yeye pamoja na ALIKIBA na watoto, lakini hizo picha zote sasa hivi kazifuta, na picha yake ya mwisho ni hii ambayo imepostiwa mwaka 2018 hapa tarehe 7 Februari akiwa huko kwenye mbuga za wanyama, alikuwa anatalii na nini, unaona bwana. Hapa ni Serengeti National Park. Hapa nadhani kipindi yupo bado na ALIKIBA, lakini ndio hivyo, picha zote za ALIKIBA ameweza kuzifuta, na picha zote ambazo ilikuwa kama familia yeye pamoja na ALIKIBA pia ameweza kuzifuta. Kwa sasa hivi hapa kabakiza picha zake tu, kasafisha akaunti yake ya Instagram yote, na hii hapa hivi inaweza katuthibitishia kuwa bwana labda lisemwalo lipo, kuwa huyu mdada bwana kaweza kuachana na ALIKIBA rasmi. Unaona bwana, huyu mdada bwana kaweza kuachana na ALIKIBA rasmi. Ni mdada ambaye watu wengi wanasema kwamba ni smart sana, yani ni mdada ambaye anataka mtu aliyenyoka kwa sababu mwenyewe kanyoka. Kwa manake ALIKIBA ule usanii usanii wake na nini kuchepuka chepuka, kwa huyu mdada watu walikuwa wanaona kama amekosea kumuoa kwa sababu huyu yeye anataka mtu aliyenyoka, au sio? Ya, mtu aliyepinda pinda kidogo inakuwa ni kazi. Ni kazi sana kuishi na mdada kama huyu. Unaona bwana. So hapa ukipita ndo hivyo, najaribu kukuonesha picha mbalimbali, kuonesha kwamba hapa bwana hakuna tena picha yoyote ya ALIKIBA tofauti tu na picha zake zenyewe ambazo huyu mdada bwana aliweza kuziposti kipindi cha nyuma. Lakini ndo hivyo Watanzania bwana, wanasema haina shida. Comment za waja zimekuwa ni nyingi kweli kweli baada ya huyu mdada kuwa amesema kwamba bwana officially free. Kama huyu hapa anasema kwamba labda itakuwa ni username yake mpya official free. Anasema maana ALIKIBA naye anajiita official ALIKIBA pia. Watu ni wajinga hii dunia, eti labda itakuwa ni eti official nani AKA yake mpya, kwamba anaitwa official free. Haya bwana. Huyu hapa mwingine akaja pia akasema kwanza alikuwa aendani na kaka yetu akwenda huko. Watu wanasema mke wa ALIKIBA kwanza alikuwa hata aendani na ALIKIBA bwana. Hiyo hastui wala haogopeshi, hamuogopeshi yoyote. Kwa sababu alikuwa Haindani na ALIKIBA. Mwingine akaja akasema hebu na yeye atupishe bwana, nchi yetu na mambo mengi sana ya kufuatilia, maisha yetu yenyewe ni magumu, tunawaza hera tu sie, alafu anatuletea mambo ya officially free. Hao ni Watanzania jamani, hawana huruma kabisa na mtu. Licha kwamba mdada wa watu bwana akaweza kuweka hadharani kuwa bwana officially free, lakini ndo hivyo Watanzania wanasema kwende. Kwanza alikuwa endani na kaka yetu akwende, kwanza alikuwa sijui nini nini nini, du hatari kuliko, lakini ndo hivyo mdada wa watu kashasema yeye sasa hivi ni officially free. Mtake mstake wa Tanzania ndo hivyo, hamna tena shemeji. Yakaja akasema hello, sasa kwamba ndo aanze kutafuta mume mapema hivi jamani, maana hapo watu watajua yupo free kutafuta mwingine. Yeah, of course kutangaza hivyo it means labda hata kama alikuwa na bwana mwingine, mchepuko mwingine, manake yule bwana tayari amesha taarifiwa kuwa bwana yeye yupo huru na maisha mengine lazima yaendelee. Officially free. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba jamani, hebu tuacheni unafiki, kwani mtu hawezi kuandika maneno akimaanisha kitu kingine ka anasema mnatamani sana waachane jamani, kwa sababu kwamba huyu Amina Mwali Kigego angestahimili tu maisha tungeenda kwamba angestahimili tu maisha tangeenda kunaga mwanaume mkamilifu kabisa. Ataruka mkojo, lakini mwisho wa siku atakutana na kinyesi. Okay, lakini huyu hapa alikuwa anamaanisha kwamba huyu mali huyu mdada Amina Rikesh angetulia tu akavumilia na maisha, kwa sababu hakuna mwanaume aliye kamili. Huyu akaja akasema kwamba ndio maana mnakufa humo humo, eti kisa hamna mwanaume aliye kamili nyo. Kwa sababu kwamba kabisa ujinga gani huu, kaandika heti hakuna mwanaume aliye kamili, kwa hiyo wajiachie tu. Yakaja pia akasema chaka limeungua moto tena, anasema moto umeteketeza haswa hata kwa maji hauzimiki. Kwamba chaka limeteketezwa kweli hata kwa maji hauzimiki.